Ofisa mpelelezi wa kituo cha polisi cha Kawe aliyetajwa kwa jina la Emmanuel Njegele ameunganishwa na wenzake watatu katika kesi ya kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 200. Washtakiwa hao ambao ni maofisa wa upelelezi wa kituo hicho walifikishwa mahakamani hapo Oktoba 3 mwaka huu, ambao ni Shaban Shillah, Joyce Kita na Ulimwengu Rashid. Mshtakiwa Njegele ameunganishwa leo baada ya mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutoa hati ya kukamatwa ambapo amesomewa mashtaka 9 mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Augustine Rwizile. Wakili wa TAKUKURU Nickson Shao amemsomea mshtakiwa huyo makosa yanayomkabili na amekana na upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Hakimu Rwizile amesema mshtakiwa anatakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye vitambulisho vya taifa na mmoja wao awe na mali isiyohamishika. Pia wadhamini hao wanatakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja na awasilishe hati za kusafiria mahakamani. Mshtakiwa ametimiza masharti hayo na yupo nje kwa dhamana. Shauri hilo limeahirishwa hadi Novemba 15 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa kwa mara ya pili. Inadaiwa kuwa Disemba 17, 2018 eneo la Social Club Rainbow Kinondoni, washtakiwa hao kwa pamoja wakiwa maofisa wa upelelezi walishawishi rushwa shilingi milioni 200 kutoka kwa Diana Naivasha wakidai amekamatwa na nyara za serikali ili kushawishi hatua za kisheria zisichukuliwe. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Lucas Masungwa.